Of course, unajua tukiambiwa tukiwa protocol lazima watu wakae laini, so watoi wamejaa, wamadha wamejaa, because besides sisi over 70 kuokoka, kuliokoka wase over 250, that is wamama na watoi.
Ah. Mm.
Ah.
Una get? So sisi wakati tuliokoka, wazungu wakakawanika walikuwa wajanja kutuliko, wakatuingiza program ya discipleship. Hey, so manzee jo, badala saa hata form iive, the more tunaenda tukikaa nikaa tumetupa mbao.
Wow.
So daily tulikuwa naamuka tunapelekwa devotion, eh? Manzee tunaombeshwa, lakini the funny thing that happened, because of how and the testimony tulikuwa nayo, mara ya kwanza kuokoka kuingia hiyo church ilipunguka wasee wanchwani, wakaambia pastor, hujawahi tupa mbao kaa leo, umeokoa waizi. So everybody left almost the church.
So the idea was church members hawangekaa kama mko.
And of course our testimony wasn't good, and so people knew that these people are not here on a good motive. So we used to
Uh-huh.
Mm.
sleep in church, wake up in church, do our morning devotions there, discipleships there. Hapo ndio mahali Bishop Muthee aliingililia,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
akasema mkitaka kusaidia hao maboy lazima muwapatie kitu inaitwa salvation training.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So what happened, hiyo muda yote niko Mathare nimeokoka 50-50, because tunaokoka asubuhi, tuna backslide saa 8, tuna slide back tena jioni. Anytime kuna service ya Mungu tunaokoka tena, because the drugs, the connections ya mambo ile ya kukunywa,
Mm. Yeah.
Mm.
it was so attaching.
Yes.
Mpaka saa ingine manze unatoka service unapiga kona mbili tatu, unajichangamkia, unarudi ibada.
Like you smoke something.
Sasa ibada inatupa mbao tu hapo na hapo.
Wow.
Uliwacha pastor akihubiri John 3:16, ukirudi ni kaa movie. Sasa umempigia tu as in focus, lakini ushiki kitu.
Mm.
Mm-hmm.
So Bishop Muthee together with some missionaries from Word of Faith, they thought of an idea.
Mm-hmm.
Wakasema, hao majamaa mkitaka poa, waondoeni hiyo environment.
Yeah.
Bring them where they cannot access the drugs.
Mm.
Mm-hmm.
Yeah.
So that is when we were taken to a rehabilitation center in Kiambu. I know the place. Manze mupita hapo daily, Mungu ananikumbusha. Unakumbuka pale msituni? We used to live in a bush and a big house that was there.
Mm-hmm.
So we came, when we came, Bishop said tupelekwe church yake, so that he can be able to also coach us and watch over us. So we came over 70 guys.
Mm-hmm.
Some would sneak and go back. Some went and died.
Mm-hmm.
So from 70, we were left 7.
Oh, sad.
Many died. Many went, wakati walirudia udingo, they were ganged down.
Mm.
So the 7, Bishop also came with an idea. We be taken to Bible college.
Mm-hmm.
Okay.
So mara ya kwanza tukaambiwa saa mtaenda kusoma Bible school. Hii tukauliza ule kiongozi wetu, Bible tutawahi maliza na vile ni kubwa?
Mm. Mm.
So it was a big war because hata tulikuwa naambia na majamaa sisi Bible hatuwezi soma yote. So far nani amewahi maliza?
Mm.
That was the notion we had. So we were taken to Bible college. The first day it was a hard time for us because tumeingia class, mwalimu anarukaruka chapter, anasema soma Luke, soma Hebrew.
Mm.
Naambia best yangu manze, huyu jamaa vile anaruka hii hata wiki hatuwezi imaliza.
Mm.
So I raised my hand nikamwambia teacher, manze Josi, nikafikia tunasoma Bible, anza Genesis, pia ule msee asome Exodus, mimi ndachangamkia Malaki. Hii story tumalize because we want to be out of here. So
Yeah.
Mm.
that is how things came when we got into Word of Faith. Bishop akatu receive very well. And that's when the turn of my life started, because from 7, wakamada first year, I had the privilege, the principal of the school akanipatia chance, nikaingia second year. I went all that way and I found myself now alone. So from over 400 and something people wenye tuliokoka Mathare, niliwachagua solo.
What happened to the six?
Wow.
So the six, some left, four, five of them, four of them wali backslide.
Oh.
Three of them, including a guy called Stephen Odhiambo, tulimeet naye Kamiti, he is still there. Au ndio tulibaki sasa na mimi na mjamaa anaitagwa Jose. Jose naye sielewagi, anakuwaga Mathare bado.
Mm.
So sijui kama alisimama. So I was left alone until one day nauliza Mungu, hey, kweli story ilikuwa iendeaje? Mungu akaniambia I can come to a city because of one person.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
And so the kerende ulikuwa unaona was just to warm you until I snatch you and put you into my hands.
Mm.
So when.